Za michezo na burudani. Tuanzie hapa nyumbani ambapo nahodha wa wawakilishi wa Tanzania Bara katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika Yanga, Nadir Haroub Cannavaro amewaomba Watanzania wasivunjike moyo kwa matokeo ya sare ya bao 1-1 aliyopata katika mchezo wa leo dhidi ya Zanaco ya Zambia. Cannavaro amesema pamoja na kupata sare una nafasi ya kuwatoa kwenye mashindano Zanaco katika mchezo wa marudiano utakaofanyika juma lijalo mjini Lusaka, Zambia, kwani mwalimu wao ameona makosa yaliyojitokeza na atafanya kazi kuelekea mchezo huo wa marudiano.
Tumeweza kucheza salama. La pili, napongeza Zanaco, ni timu kubwa, ni timu ambayo katika miaka yangu nishacheza nao mara ya pili sasa. Ni timu ambayo na respect, wamekuja kutushambulia na wamefasi hapo, wamecheza vizuri kuliko sisi, ila sisi tumejitahidi na sisi second half kutafuta nafasi ili tuweze kufunga, ila tunamshukuru tumeweza kutengeneza nafasi. Mistake ndogo tumefanya, imeweza kurejesha sisi football, ila tu nasema kwamba bado nafasi tunayo, tunaenda kucheza away game ambayo itakuwa ngumu pia, lakini lolote linawezekana kwa sababu tunaachia walimu waweze kuwaangalia makosa ambayo yanaonekana leo ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Kwanza kwa upande wao, kwanza na Zanaco wako aggressive sana, yani wanatumia nguvu sana, wako vizuri, kusema kweli wako vizuri. Tumecheza na timu ambayo iko bora, lakini bado tuna nafasi, tunatakiwa tujipange vizuri katika mazoezi yetu ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa pili.
Yanga hii leo wakicheza kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wamejikuta akijiweka njia panda ya kusonga mbele katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Zanaco ya Zambia. Katika mchezo huo bao la Yanga limefungwa na kiungo mshambuliaji Simon Msuva, huku bao la Zanaco likitandikwa wavuni na kiungo Atram Kwame. Yanga sasa wanalazimika kupata ushindi ama sare ya kuanzia mabao mawili katika mchezo wa marejeano utakaofanyika juma lijalo jijini Lusaka nchini Zambia. Kama wakishindwa hapo, basi wataingia katika kapu la kuwania nafasi ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Katika matokeo mengine, bingwa mtetezi wa michuano hii Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini wamepata ushindi wa mabao 2-1 wakiwa nyumbani dhidi ya Kampala City Council ya Uganda. Michezo mingine minne inatarajiwa kuchezwa baadaye usiku huu ambapo National Ahly ya Misri wanawaalika Bidvest Wits ya Afrika Kusini, Esperance Sportif ya Tunisia wakiwaalika Horoya AC ya Guinea, Wydad Casablanca Morocco wakisema karibu kwa CF Mounana ya Gabon, huku USM Alger ya Algeria wakiwa wenyeji dhidi ya RC Kadiogo kutoka nchini Burkina Faso.